Kwa majina naitwa Cylviana Mziray, ni sekretari wa Jugo Media. Katika miaka 4 ya Jugo Media kuna vitu ambavyo vinanikumbusha mbali toka tarehe 4 mwezi wa 7 2022 niliweza kukutana na mmoja wa memba wa Jugo Media ambaye nilikuwa nimezoeana naye sana. Ikanipelekea mimi kuweza kuingia Jugo Media kupitia yeye. Katika kipindi hiko chote sikuwa na kazi yoyote ile. Basi nikaenda kuonana na director wa Jugo Media na nikamuelezea, na wakati huo nilikuwa najua kabisa Jugo Media wako wakaka tupu, hakukuwa na mdada wa aina yoyote, yani naongelea msichana yoyote hakuwepo. Basi nikaenda kuongea na mkurugenzi, nashukuru Mungu alinipokea vizuri na nikaweza kumueleza shida yangu, akaipokea. Nakumbuka aliniambia kuwa ofisi yangu ina wakaka tu, kwa hiyo wewe mdada ndio utakuwa ni wa kwanza kufanya kazi hapa na sisi. Basi nikawa nimemsikiliza, akaniambia unaweza, nilipomuelezea akaniambia unaweza kwenda, nitakupigia simu, kwa sababu nilienda kumuelezea mimi kama mimi sikuwa na document yoyote ile ambayo ina maelezo yoyote. Akaniambia nitakupigia simu nikwambie nini ambacho unapaswa ufanye. Basi sikukaa sana, kama hapo ilikuwa kama ni wiki 2 toka nifike hapo ofisini. Basi akaniambia kuwa, nikasubiri simu, nikapigiwa, akaniambia nilete CV zangu. Kwa hiyo nikaenda tena kuonana naye, nikapeleka CV zangu, akaniambia atanipigia tena simu. Ila sikukaa sana, namshukuru Mungu akanipigia simu na kuniambia nianze kazi. Nashukuru sana kwa hilo, na pia namshukuru Mungu, maana pasipo yeye mimi nisingefika labda Jugo Media, pasipo Alex nisingeweza kufika Jugo Media, kwa sababu yeye ndo alikuwa kama ni njia na mwongozo ambao akuniambia kwamba nenda hivi, fanya hivi hivyo. Kwa hiyo na mimi pia sikuwa muoga kuwa mdada katika ofisi ambayo kuna wakaka. Sina uoga wa wowote ule ambao utanipelekea mimi niogope, kwa sababu wote ni wamoja, isipokuwa kwamba labda niseme kwamba mimi ni wa mdada, wao ni wakaka, lakini tunafanya kazi wote kwa pamoja na ushirikiano. Nawakaribisha sana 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 siku ya tarehe 18 mwezi wa pili 2023. Kutakuwa kuna misa yetu ya shukrani ambayo itafanyika kanisa kuu la St. Joseph Cathedral saa 4 kamili, itakuwa Jumamosi ya wiki hii. Nawapenda kuwakaribisha sana sana sana, msikose, maana kuna vitu vizuri sana, vitu vingi sana. Karibuni sana, nawapenda.